Mimi naitwa Selemani Daudi Mnyani, ni fundi mjenzi wa mradi wa shule ya sekondari Ruvuma Day, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 270. Mradi huu umeanza, kimsingi ilibidi uanze mwezi wa 5, lakini kufuatana na taratibu za maandalizi mradi huu ulichelewa kuanza mpaka ilipofika mwezi wa 9 tarehe 1, mradi ndio ulivyoanza rasmi kufanya kazi. Kwa namna nyingine mradi wetu ulitakiwa uishi mwezi wa 10, ila kutokana na mazingira ya upatikanaji matirio katikati hapa kidogo iliumba, mradi huu umechelewa, na tunatarajia kukabidhi ndani ya mwezi wa 12 kati tarehe 15.
Mko mafundi wangapi ambao mnaijenga?
Kimsingi mafundi wakuu tuko mafundi wanne, ambayo kila fundi amepata loti moja, yani bloko moja. Mradi huu una majengo matano ikiwepo pamoja ya choo matundu 6. Ndio inakamilisha 8 ndio inakamilisha kama kuna bloko 5, lakini madarasa ni bloko 4.
Kuna changamoto ya mafundi kujenga miradi hii chini ya kiwango, licha ya kwamba halmashauri zinawaamini mafundi wazao, lakini mwisho wa siku baadhi yenu huwa mnawaangusha sana halmashauri. Ubora uko kwa ukubwa kwa asilimia ngapi hapa?
Kuhusu swala ubora katika mradi huu, sisi mafundi tumezingatia viwango ambavyo tumepewa na wahandisi wetu washauri, na sisi kwa kuwa ni mafundi wazoefu hatuendi kinyume cha hapo. Tunajitahidi kujenga kwa viwango vinavyokubalika.
Naitwa Mwalimu Fridon Mashaka Chidi. Mimi hapa ni mtaalamu. Mradi huu unavyoenda kuboreshwa hivi, kwanza sisi walimu kwa ujumla inatutengeneza mazingira mazuri ya kufundishia, pia na watoto wenyewe itawazingira kwamba mazingira wamejengewa mazingira mazuri ya kujifunzia. Pia shule hii imebeba mpaka sasa hivi watoto 545, watoto 545, lakini form 4 ambao mwaka huu wanahitimu ni 101. Kwa hiyo wakitoka hawa anaweza wanabaki kama wanafunzi 440 na kitu hivi. Yatoa vizuri.
Kabla ya haya madarasa kulikuwa na madarasa mangapi hapa, kama kulikuwa na upungufu pengine?
Hapa kabla ya hapo upungufu wa madarasa ni mkubwa kama mnavyoona hali yenyewe ilivyo, lakini mwanzo wa madarasa haya tuliletewa madarasa mawili ambayo yalikuwa ya COVID mwaka 2002. Mwaka unaofuata tuliletewa tena milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili kutoka serikali kuu. Kwa hiyo mwaka huu tumeletewa madarasa 11 na matundu 8 ya vyoo. Kwa hivyo madarasa ya vyumba vya madarasa ambavyo vinakuwa vinaleta mazingira ya kujifunzia na kufundishia itakuwa jumla ya madarasa 15, vyumba 15.
Majina naitwa Agnes Shabani Omari. Hapo nyuma hali ya madarasa yetu ilikuwa ni mbaya, kwani madarasa yalikuwa ni chakavu. Pia tulikuwa tunapata shida yani kusoma, ushangaa darasa vumbi vumbi, ubao mingine ilikuwa inaufa, lakini saa hizi tunashukuru haya madarasa mapya yanaanza kujengwa, kwani yana ubora mzuri, umeme, yani hiyo itaweza hata kutusaidia kusoma hata pale inapokuwa nyakati za usiku. Hapa napenda kuishukuru serikali yetu kwa kuweza kutujengea vyoo vipya na haya madarasa mapya ambayo yataweza kutusaidia tuweze hata kusoma usiku. Miundombinu hapa imeboreshwa, sasa hivi tutakuwa tunasoma na umeme darasani, tunaona vizuri, tofauti na hapo mwanzo madarasa yalikuwa hayana hata umeme, milango pia yalikuwa hayana, mali za shule kama viti vilikuwa vinaweza hata vikaibiwa, lakini sasa hizi tunaweza tukavilinda, kwani madarasa yatakuwa yana milango na tutaweza kufunga milango na kulinda vitu vyetu.
Naitwa John Larson Mkalitwe, kidato cha 4A. Nashukuru sana serikali kwa kutuweza kutuboreshea miundombinu yetu. Hivi sasa ni rahisi sana kusoma kwa sababu ya.